Okay, basi hatimaye na sasa ni katika sehemu ya pili, yani zilo mbili ya Malkia wa Usiku, Night Queen, sauti ya Mapi DJ ndo ambayo inasikika, nambari ya kibusiness ikiwa ni 0713098636 0621443440 ndio nambari mbadala. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja ni kuchukue na nikupeleke katika sehemu ya pili, zilo mbili ya Malkia wa Usiku, Night Queen, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, Mapi DJ wa Magic Voice na Supernatural Voice. Tunasema kwamba mambo bado yako mule mule, yani mambo ni bulbula. Okay, basi burudani iliishia hapa ambapo Kata alikuwa bado hajiamini, yani binti mzuri vile, alafu mbona ghafla tu kama vile amepotea hivi. Huyu ni rafiki yake anaitwa Emre.
The files. Just allowed to this matter.
Kama mnavyoona jamani, tumehitaji kuwekeza kwenye kampuni yenu hususan masuala ya madawa. Amesema sawa, lakini uwekezaji wenu ni mdogo sana kwa sababu kuna mwingine kampuni ya Kituruki imewekeza milioni 10 euro.
If you excuse us,
Kwa hiyo kama mnaweza kuongeza, amesema samani.
On license number.
Ina maana hamna punguzo ama lesson number hivi.
we'll be on.
Amesema kesho tutarudi Uturuki.
And by then,
And by then kama mkataba utakuja sainiwa, basi makubaliano yetu yataisha permanent, yani mkataba tutauvunja hapo.
I'll end our Kartal.
Emre alimuuliza, wewe vipi Kartal, tumeshawekeza milioni 10 hapa.
Bir anlaşma. Mesele para değil.
Amesema sikiliza, siwezi kukubali mkataba na lengo lao watupima sisi.
Asıl kaçmayı Abi nasıl bu kadar emin?
Amesema brother, umejuaje kama watupima? Pengine ikiwa kweli je? Lakini alivyoangalia mbele aliweza kuona kuna binti kama Selin hivi. Ilibidi amsogelee, anafanya nini tena hapa?
Excuse me.
Anaambia samani, shida nini? Alivyogeuka kuwa Selin alisema samani, nimekosea. Haya basi usijali.
Abi sen bu
Emre anamcheka, anambia brother, kweli umevurugwa. Kwa hiyo saizi kila ukimwona mtu umeona kama ni yule binti.
ya o kız
Binti gani? Si yule binti ambaye pale kwenye cafe.
yakınlık yapalım diye ama.
Tafadhali nakuomba usijiingize kwa wanawake wanaojiuza. Itakuwa issue kubwa baadaye.
Oğlum blöf yapıyorum.
Anaambia tuondoke hapa saizi, muda umeshaenda.
Sen blöf yapmıyor musun?
Hivi umekuwaje lakini Kartal, mbona kama mbadilika hivi? Turudi Istanbul kwa Mr.
Hallolmaması rahat.
Azizi. Anasema naamini watu ambao wanafanya business na Kartal wataenda sawa. Anasema vizuri, Kartal ni mfanyabiashara mzuri sana.
Özellikle için halindeyken
Lakini shida ya Kartal huwa halainiki bwana. Na pengine ungempeleka mwanao mwenyewe Met, pengine wangetilia maanani zaidi.
oğlum daha mı iyi olur? Hani adamlar bu işe ne kadar ciddi.
Unajua wangejua issue ni serious kwa sababu umempeleka mwanao kumzaa tofauti na Kartal. Akaambia sio hivyo mjomba.
Adamlar
Baba amempeleka Kartal ambaye ni bora zaidi. Na Kartal anajua zaidi mambo
yeterince
Kart rüyanda sabah.
kuliko mimi. Hivi umeanza tena, Kartal amemwota kwa ndoto zako. Kila kitu kumzungumzia Kartal tu.
Hızlı bitirin.
Anaambia hebu kaeni kimya. Sitaki kusikia huo upuuzi ambao mnazungumza hapa sasa hivi.
Hadi kızım.
Hii ni familia moja inaishi hapa, familia ya Mr. Azizi. Huyu ni mtoto wa Mr. Azizi anaitwa Esra, na huyu hapo mwingine anaitwa Mate. Ana watoto wawili. Kartal nadhani mnafahamu historia yake kwamba alikuwa amechukuliwa baada ya babake kuweza kuuliwa.
Konuşmuyor. Ama ben... Hayır anlamıyorum nedir?
Basi leo Mate ilibidi amwambie babake kwamba kuna kitu kimoja mimi nashindwa kuelewa.
Ha? Ne veriyorsun baba?
Yaani unampa umuhimu sana Kartal kuliko mimi, wakati mimi ni mwanao wa kunizaa.
Nesi var? Elimizde avucumuzda.
Pengine nafasi ambayo umempa Kartal ifani nipate mimi hiyo hapo.
Biz bir iş yapacağız diye 40 gün dil döküyoruz adam.
Tumeshazungumza karibia siku 40 lakini bado nashindwa kunielewa. Alimvuta kwanza vizuri, aliambia hebu niangalie vizuri.
Evet, bugün annenin
Yaani ushukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya kifo cha mamako, kumbukumbu. Bila hivyo ningekuvunja kidevu hapa. Baba ni mbabe kweli kweli. Hataki kusikia kabisa mambo haya. Ni kwamba mzee Azizi anampenda sana Kartal kuliko hata anavyompenda mwanae Met. Kitu hiki kinajenga chuki kati ya Met pamoja na Kartal. Kartal hana shida na Met, lakini Met anajisikia vibaya. Huyu wa pembeni unayemwona ni shangazi yake, yani dada yake na Mr.
Yanlış olan bir şey.
Aziz. Na huyu wa pembeni Sumbula huyo jamani.
Söylediklerinin hepsi doğru. Ama değil.
Huyu ametumia jina la Hakan, ni mume wa huyu dada ambaye ni dada wa Aziz.
Bak kelime bir şey söyle.
Meğer
Anambia sikiliza, hautakiwi kuwa hivyo kwa babako.
söylüyor.
Hukutakiwa kuongea hayo maneno.
Baban
Inatakiwa uwe mpole kwa sababu kama utakuwa mkali zaidi utazidi kukaa mbali na babako.
terse o inat
Sawa?
politik olmamız lazım.
Hebu jaribu kuwa na maneno laini.
Bütün servetini edeceğiz.
Jaribu kuwa mwanasiasa hivi. Ukitumia maneno hayo basi utajiri wote utausikia kwenye bomba tu. Wana wasiwasi kwamba isije siku ikatokea Kartal akaja kuwageuka Alafu mambo yakawa tofauti. Tunarudi Ufaransa, Kartal anaendelea kukata mitaa na rafiki yake Emre.
Bu iş kalmaz ilaç diye paketleyip...
Anamwambia tumekuja kwa ajili ya biashara, lakini naona kama vile umevurugwa kwa sababu ya wasichana warembo.
Hayır sen Aziz Bey'in prensisin.
Alafu biashara ikienda tofauti, Mr. Aziz mimi anaweza kaniua. Wewe hawezi kufanya kitu kwa sababu ni kama prince vile kwake. Vipi kuhusu mimi sasa? Basi wanazidi kukata mitaa katika jiji la Paris nchini Ufaransa.
Bir daha mı konuşsak şu adamlarla?
Amesema inabidi niongee na wale watu tena.
Bugün başka abicim, bugün bir şey var sende. Ya bir kız gördün.
Lakini alivyoangalia pembeni hakuamini macho yake. Kwa mara nyingine tena anaweza kumuona Celine.
Hoş değil yani.
Kwa hiyo hata mambo ambayo anaongea Emre alikuwa kama vile hamsikii hivi. Alisimamisha gari ghafla.
Abi.
Nini tena brother?
Kızı gördüm.
Shida nini? Amesema nimemwona yule msichana.
Ya ne kız?
Msichana gani tena lakini, eh? Unako umevurugwa hivi. Unaenda wapi? Brother.
Tamam be, basma kornaya tamam.
Basi sawa, ngoja mimi nisogeze gari pembeni.
Saygın yok mu?
Naona siku hizi umekuwa mwenyeji sana Ufaransa na unazungumza French pia.
Bienvenue.
Bonjour.
Basi aliingia hapa na kuwasalimia, jamani, habari za asubuhi.
Excuse me, do you speak?
Akamwambia samahani, unaongea Kiingereza?
Désolé.
Akamwambia hapana mama, anapiga chafya kweli kweli. Sijui ni corona hii. Anaambia samahani.
Just before
Yaani punde kidogo hapa kuna binti alikuwepo hapa.
woman. Wait.
Sikiliza, ngoja.
She's
Alikuwa na nywele ndefu.
a beautiful girl.
Ni mzuri sana huyo msichana.
Girl.
Msichana.
Je ne comprends pas.
Akaambia mimi sielewi unazungumza nini.
Abicim bir kız tutun beni bunu.
Amesema Mungu wangu. Yaani kwa sababu ya msichana tunaleta mpaka ndani kwa watu ambao wanaumwa.
Ne?
Tutakuja kupata bakteria mbule. Sasa kama Kadaka anaongea Kituruki anaamini kwamba watu huko hawajui Kituruki.
Hastaysan git evinde yat.
Sen hiç akıl
Anaambia sikiliza. Hebu jaribu kuongea maneno ya busara basi muda mwingine.
yok.
Huyu mama anaumwa, hupaswi kuzungumza hayo.
Da bekle o zaman. Ben gördüm o kızı.
Anaambia sikiliza bwana, ngoja mimi nikakae nje. Naona pengine wewe unataka kumpata huyu mama. Sasa bibi kizee utampeleka wapi?
Öğretmiş. Bu zannetmiş.
Na umechanganyikiwa saizi.
Daha da fazla sizi utandırmayın.
Akaambia inatosha. Nimewasikia kwa muda mrefu sana mambo ambayo mnaongea. Mnafikiri mimi sijui Kituruki pia.
Siz iyi.
Nafahamu Kituruki vizuri sana. Ila mmezidi. Tafadhali naomba muondoke.
Bizim Gras.
Hamwezi kuvunja adabu. Amesema Mungu wangu. Mambo yazidi kuharibika.
Ne diyorsunuz?
Amesema nyie tena.
Anneme diyorsunuz?
Kwa mara nyingine. Kwa mkuja kuzungumza upuuzi mbele ya mamangu sasa hivi. Huyo ni mama yake na Selin ndo ambaye anaishi naye sasa hivi.
Özür dilerim.
Nilikwambia Selin ni chotara kati ya Mturuki, babake alikuwa ni Mturuki, mama yake ni Mfaransa.
Arkadaşım.
Anaambia naomba unisamee, unajua anaongea upuuzi, au ni rafiki yangu.
Saç. Onun adına.
Na tangu tumefika huko anaamini kwamba watu hawajui Kituruki. Basi anasogea mbele akajikuta amevunja naye vyombo. Kwa hiyo naye pia ameharibu, amemwambia pumbavu. Yule ameharibu, ameongea maneno machafu, huyu mwingine amevunja vyombo.
Ben
Amesema mimi sikujua.
gördüğünden beri diyorsun ki zaten.
Ambia brother, hapo umeshaharibu, ni vyema tukaondoka. Hebu toka nje. Maana wewe ndio umesababisha yote haya.
Ha, ben çok üzgünüm.
Anamwambia naomba unisamehe sana.
Ben temizlerim.
Anneme
Kama kuna fagio naweza nikasafisha. Amesema hapana.
çek dışarı çek.
Hebu toka bwana, nataka nimpigie mamangu supu hapa sasa hivi. Unazidi kunichelewesha tu, nitafanya usafi mwenyewe.
Bu olay daha fazla çek.
Anaambia sikiliza, hebu ondoka kabla mambo hayajakuwa mabaya zaidi.
Gidin lütfen.
Hatam.
Ambia tafadhali basi, naweza nikakusaidia pia kazi wewe.
Bundan sonra böyle öküzlük.
Unataka kumsaidia nini? Inatosha, wewe ondoka.
Kartal.
Katale, kikao kipo tayari.
Evet oğlum imza. Şimdi benim
Basi mimi naenda.
ama size kendimi
Lakini naenda nitarudi uje nikombe msamaha. Amesema hauna haja ya kuja tena hapa.
Karşı.
Wala sihitaji kukutana na wewe hata kidogo. Kwa ukienda wala usirudi. Naomba mnisamehe jamani. Basi Kata aliondoka, Selin alibaki na mamake. Tunakuja sehemu ya makabulini, tunaona kuna jina limeandikwa Sadet. Sadet alikuwa ni mke wa Aziz, amefariki miaka 23 nyuma, na leo hii ilikuwa ni siku ya kumbukumbu cha kifo cha mke wake.
Gün daha çok
Hivyo amekuja kumtembelea yeye pamoja na watoto wake wawili, Esra pamoja na Met. Anaomba dua kumwombea marehemu aweze kulala mahali pema peponi. Kama kuna adhabu zozote zile za kabri basi ziweze kumpungukia huko aliko. Mke wake alikuwa anaitwa Sadet. Basi aliondoka na ikawa zamu ya mtoto wake wa kike anayekwenda kwa jina la Esra.
Merak
Naye hivyo hivyo anaambia mama, usihofu, mimi nitamwangalia baba, nitahakikisha baba anakuwa salama.
ediyoruz baba.
Lakini Meti ana chuki sana babake kwa sababu anamwona baba anampenda zaidi Kartal ambaye si mtoto wa kumzaa kama alivyo yeye. Nafasi ambayo anayo Kartal ibidi awe yeye awe nayo yeye, lakini imekuwa ni tofauti. Maana Kartal amekabidhiwa kampuni na anaendesha miradi yote mikubwa ya baba. Yeye yupo tu, wala hana shughuli yote ambayo anafanya. Kitendo hiki kinamuuzi zaidi.
Okay, basi tunarudi tena nchini Ufaransa katika mji wa Greece pembezoni kidogo mwa jiji la Paris. Leo amepata address nyumbani kwa kina Selin. Mama yake Selin anamwambia, wewe umekuja kufanya nini tena hapa?
Sizin burada
Monsieur Valin.
Amesema nimeomba address.
neden
Vale ndo ambaye atakuwa amekupa address.
Özür dilerim olsun demek istedim.
Amesema hapana, nimeuliza tu mwenyewe nimeamua nije hapa.
geldiniz?
Umekuja kufanya nini?
Benim yüzümden içemediniz.
Samani, nimekuja hapa kwa sababu nimekuletea supu pia.
Size çorba
Teşekkür ederim.
Asante, lakini mimi sinywagi supu ya hapo kwa hapo.
Hazır
Hazır çorba sizin
Hapana, hii supu ni supu maalum. Hebu iangalie, nimeipika mimi mwenyewe. Ni supu nzuri sana.
çorbasıdır.
Ni supu kutoka katika mji wetu.
çorbası mı yoksa?
Supu ya cabbage.
Önce
Kaambia unaijua kumbe?
Kim yapardı?
Ambia mume wangu alikuwa na pesa kunipikia hii, nakumbuka.
Özrünüzü kabul
Basi nimeshakusamehe, kwa hiyo kuwa na amani tu.
edeceksiniz.
Wewe ni kijana mzuri sana.
yalnız soğumuş lazım.
Aliambia sawa, lakini haijapashwa moto hii. La pengine ningekuja nije kuipasha hivi. Amesema usijali, nitaipasha mwenyewe.
Lütfen siz hastasınız.
Usijisumbue, wewe unaumwa lakini.
Gerek yok.
Ambia hapana, usiwe na shida. Lakini kuna kitu kingine.
Tabii ama ricam için
Kipi tena? Kuna baadhi ya viungo nilikuwa sijaviweka kwa sababu sikujua kwamba nijua kwamba nitaipasha mwenyewe. Mama akamwangalia, akamwambia nimeshakuelewa.
Lan siz ne kadar?
Hautaondoka mpaka nitakapokukaribisha ndani, si ndio? Mama alielewa ni yake ataka, amesema ndio hivyo, nataka nimwombe binti yako msamaha pia kwa sababu naye nimemkosea pia.
özür dilerim. Eğer izniniz
Wewe umenisamehe lakini nahitaji msamaha wa binti yako pia. Basi alimkaribisha. Leo hii Selin alirudi nyumbani mapema sana kutoka kazini.
Neden erken
Anaambia mbona umerudi mapema Selin?
Sana çorba
Anaambia nimekuja kukupikia supu kwa sababu wale wajinga asubuhi walikuwa wameniharibia.
hiçbir şey yapamadım.
Amesema usijali, kuna mtu mwingine ambaye ananipikia supu saizi. Anashangaa nani tena? Anageuka anamuona yule yule kijana ambaye alikuwa naye asubuhi na baadaye alikuja pale kazini kwao.
Şarbata kendim
Anashangaa imekuwaje tena?
Sen ne arıyorsun burada?
Unafanya nini hapa sasa hivi?
Kartal Bey
Mr. Kartal alikuwa na wasiwasi na mimi, hivyo alikuja kuniona. Huyu kijana ni mzuri sana.
Diyeyim Türk çorbası.
Na alilazimisha kwamba anipikie supu ya Kituruki na mimi naipenda.
yapmama izin vermedi.
Kwa sababu asubuhi ulisema kwamba nataka kupika supu na sisi tulikuvurugia, kwa hiyo nikaamua nipike. Kwa hiyo na pia kuna jambo ambalo nilikuwa nataka nijielezee kwako. Akamwambia jieleze, haina kusikiliza.
İyi bir çocuktur aslında.
Akamwambia Emre yeye ni rafiki yangu mzuri sana, ni mtu mzuri, lakini muda mwingine hatujatoka likizo muda mrefu sana.
Uzun zaman tatile çıkmayalım.
Kwa hiyo amekuja huko amekuwa na tabia tofauti.
Saçmaladı işte.
Düzgün konuşma.
Amesema itakiwa umuonye mapema sana.
Nefis olmuş. Ellerim.
Akasema ningemuonya lakini baada ya kukuona nikawa nimejisahau.
Tu dispute.
Amesema hujajisahau kupika supu Mama usiingilie, tuna mazungumzo mengine.
Arayacaktım onu. Ama
Amesema nitamuonya wakati mwingine, hataweza kurudia tena. Lakini nilivyokuona wewe nilikuwa nimesahau kila kitu.
her şeyi unuttum.
Yaani akili yangu yote ilikuwa imevurugika. Mama kadaki akaambia umesahau kila kitu lakini kutengeneza supu hujasahau. Maana supu imekuwa ni tamu sana. Jamaa kimtindo fulani kama vile amepata credit hivi Yaani kama vile mama amemuelewa. Basi ikabidi aendelee kupiga story.
Hiç gelmedi.
Amesema natamani kukaribisha uje Uturuki.
Sevmediniz
Gitmek
Amesema sijisikii kwenda pale tena kwa sababu tangu mume wangu Osman alivyoweza kuondoka
değil mi?
çok zarifsiniz.
na pafahamu Black Sea.
Ama bana
Najua watu wa Black Sea walivyo, lakini wewe ni mwema sana.
Annem, babam.
Amesema mamangu hapendi kuzungumzia masuala ya yanayohusiana na babangu, kwa hiyo naomba usizungumze kuhusu hilo.
Niyetim size
Anaambia samani, sikujua hilo.
Üzülecek bir
Anaambia hakuna kitu ambacho kinanitia huzuni tena.
şey. Verin bunları.
Wala usijali, wewe zungumza tu.
Şehrimizi nasıl
Vipi, unauzungumziaje mji wenu?
çok güzel bu.
Anasema mji wetu ni mzuri sana kwa kweli, mwenyewe naupenda.
Bir rehberim olmadığı için Gras'ın önemli yerlerini.
Ila kwa sababu sina mtu wa kunitembeza kwenye jiji hili la Greece, kwa hiyo sehemu nyingi sizijui.
gezdirmek?
Amesema kama ningekuwa siumwi ningekupeleka.
Peki senin kabul eder
Basi unaonaje kwamba Selin akinipeleka? Selin ajaribu kunizungusha zungusha kidogo katika hili jiji. Ha? Mama ambaye inakuwaje? Basi ikawa ndo hivyo, Selin akapewa nafasi ya kuweza kumtembeza. Anaingia kwenye gari, anaambia hapana.
Senin araban fazla
Jiji la Greece barabara zake ni nyembamba sana, hatuwezi kutumia gari yako.
Mı gezeceğiz?
Hivyo tutatumia pikipiki. Ambia pikipiki? Amesema ndio.
Ne ısrarcısın sen.
Hata kama ukitaka tuzunguke Greece nzima na hii pikipiki nitakuzungusha. Iko vizuri sana.
Bütün Fransa'yı gezerim bu motorla.
İdeale konuşuyorsun ama hızlı kullanırım, haberin olsun.
Basi Selin aliwasha pikipiki yake na
Misin?
Bir saat.
alimwambia sikiliza, panda haraka, mimi naendesha pikipiki kwa haraka pia. Kwa hiyo shikilia. Hakuna shida, twende tu, twende twende. Basi safari ilianza na Anajaribu kumtembeza katika jiji la Greece.
Dis-le à mon
Basi tuchukue nafasi hii pia kuendelea kukupa utambulisho mbalimbali. Nilikwambia huyu binti anaitwa Celine. Yeye mama yake ni Mfaransa na baba yake ni Mturuki.
chantera l'air, nous les mettrons
Baba yake aliweza kuhamia kwa muda mrefu sana, hivyo hajawahi kufika Uturuki kabisa. Kwa hiyo hapafahamu hata kidogo.
est de moi.
Nimekwambia pia Kartal anaishi na Azizi, mtu ambaye aliweza kumuua babake. Lakini Azizi pia ana watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa Esra na mwingine anaitwa Met. Lakini pia Azizi anaishi na dadake ambaye ni shangazi yake Esra pamoja na Met.
Aujourd'hui,
Lakini pia huyo shangazi yao anaishi na mme wake anaitwa Hakan ambaye tulimzoea kama Sumbula kwenye tamthilia ya Sultan.
l'homme que j'adore est amoureux de moi.
Basi mengine mengi sana tutaendelea kujuzana kadri tamthilia inavyozidi kwenda mbele.
L'homme
Nakupa utambulisho huu ili uweze kuelewa zaidi, usije ukapaga wakaona mbona mambo kama sielewelewi hivi. Nipo hapa, kazi yangu kuelewesha, kufanya picha iwe rahisi zaidi. Basi akiwa bado anaendelea kumuonyesha onyesha baadhi ya vitu, lakini mwenzake macho yote hapo kwa mtoto mzuri.
que j'adore
Kusema ukweli, Celine ni mzuri, anavutia mashallah.
les sentiments,
Mtoto ana sura nzuri sana, hata jicho pia analo, mdomo mashallah nao.
il va jeter légère sur mes pieds.
Ana haki Kartal kuweza kudata kwa Celine.
Aujourd'hui,
Hata kama ningelikuwa ni mimi,
oh, quelle merveille, mes rêves sont plus
ningekuwa upande wa Kartal pia.
chanter. L'homme que j'adore,
Sasa nataka kupuliza, wote tunaenda kwa pamoja, kama nataka kukisi hivi. Ilikuwa ni bahati mbaya. Anaendelea kumzungusha. Huu ni mji mdogo sana katika nchi ya Ufaransa. Ni mji ambao umejitenga kidogo, lakini watu wanaishi na wanaenjoy maisha huko. Inaitwa Grace. Kwa Kartal kwake ilikuwa ni burudani, na kidogo kidogo akawa anachombeza chombeza. Huwa tunaanza kwa kugusagusa hivi, ukiona atoi unapeleka sehemu nyingine. Basi hivyo kabla maneno yajaanza, ndivyo alivyokuwa anafanya Kartal.
nous les mettrons.
Alijaribu kumkumbatia hivi kidogo kama vile anaogopa.
L'homme que j'adore,
Binti ametulia, basi Kartal kwake inakuwa ni burudani zaidi.
j'adore,
Hakika safari hii hawezi kuisahau hata kidogo.
j'adore est amoureux de moi.
Basi na sisi tunazidi kuongozana nao, tunazidi kutalii katika mji huu mdogo wa Ufaransa, mji wa Grace.
Est amoureux de moi.
Ni mji ambao unavutia sana kwa kweli.
L'homme que j'adore est amoureux de moi.
Mandhari yake ya kijani kibichi yanavutia. Hatimaye jua lilizama na usiku ukawa unaingia.
Nasıl buldun küçük şehri?
Anaambia, unafikiriaje mji wetu mdogo?
Olmamı ister misin?
Anamwambia, kusema ukweli umenishangaza kidogo.
Şaşırdım.
Neden? Sevmedin mi Gras'ı?
Vipi, hujapapenda ama?
Bekar.
Akasema hapana, yani sehemu ambayo panamfaa mtu akistaafu hivi aje aishi hapa, maana kuna amani, kumetulia sana.
Girmek isteyeceği sakin, huzurlu.
Yani sehemu ambayo imepoa, nimeipenda kwa kweli.
Da başka hiçbir yerde yapamayacağım. Çok sevdiğim bir
Amesema nilipata kazi nje ya Greece, lakini sitarajii kwamba naweza nikatoka.
ya da başka büyük bir şehre gitmeyi.
Sio kwamba sijapata kazi Paris, nimepata kazi Paris na miji mingine, lakini najisikia vizuri sana nikiwa hapa. Najisikia amani zaidi nikiwa hapa kuliko sehemu nyingine yoyote ile. Basi jua likawa limezama na wakawa wapo wawili tu sasa hivi.
Nasıl?
Na kusikiliza.
No thank you.
Anaambia hapana, mimi siwezi kuagiza.
Ben bu...
Anaambia usijali, agiza chochote kile kitu ambacho utakachoagiza na mimi nitakula hicho hicho.
O zaman sana hiç...
Anaambia basi kama ni hivyo, nitakuletea chakula ambacho ukila hutakuja kunisahau hata siku moja, wala hutakuja kukisahau iko chakula. Sasa akawa anamwelekeza mhudumu nini cha kutengeneza, lakini kwa Kartal masikio yakawa yameziba kabisa. Anamwangalia tu Celine jinsi alivyokuwa mzuri. Yaani anashindwa kuamini kwamba duniani bado kuna malaika kama hawa kweli, walembo wazuri kama hivi bado hapo. Anaangalia jicho lake, nywele zake, pua yake, mdomo wake, mashallah. Bila Celine kujua kwamba vitendo ambavyo anafanya, jinsi anavyozungumza, vinazidi kumvuruga zaidi Mr. Kartal. Da se, jamaa aliganda kwa muda mrefu sana.
Sisi tukiwa tunazidi kushangaa na sisi tunasema tukutane katika sehemu ya tatu kuweza kujua nini kinajili zaidi. Kwa kifupi ni kwamba hii tamthilia ni nzuri sana. Yaani pindi inapoendelea jaribu kuweka pande mbili. Kama ni mwanaume vaa uhusika wa Kartal, na kama wewe ni binti au mwanadada yeyote ule vaa upande wa Selin huwe uhusika wake, uweze kuenjoy movie tamu. Twende katika sehemu ya tatu kuweza kujua nini ambacho kinajili zaidi.